Rai hiyo imetolewa na makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati akizungumza na wadau wa uchaguzi mkoani Simiyu juu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kuwaagiza mawakala na viongozi wa vyama vya siasa kuzingatia sheria ya uchaguzi.
Mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawataruhusiwa kuingia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo niombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Aidha, ni vyema mkatumie sheria zilizopo kuwasilisha kwa tume changamoto zitakazojitokeza.
Selemani Mtibora ni mwakilishi wa mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambaye ametaja idadi ya watu watakaofikiwa katika zoezi hilo mkoani Simiyu.
Mkoa wa Simiyu tunatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 142,692. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 16 ya wapiga kura 900,759 waliopo kwenye daftari hivi sasa. Hivyo tume inatarajia baada ya kuandikisha katika mkoa wa Simiyu kuwa na jumla ya wapiga kura 1,043,451. Vituo 1597 ndio vitakavyokuwepo, ikiwa ni ongezeko la vituo 509 katika vituo 1088 vilivyotumika katika uboreshaji uliopita.
Kwa upande wao viongozi wa vyama vya siasa mkoani Simiyu wakaeleza watakavyotekeleza agizo hilo, huku wakiwahimiza wakazi wa Simiyu kujitokeza kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kupata sifa ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Hatutaingilia mchakato huu. Tutakachokifanya ni kuhamasisha wanachama na wananchi kwenda kujiandikisha ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura wakati utakapofika.
Tunawaomba sana wananchi wa mkoa wa Simiyu wajitokeze kwa wingi sana, maana usipoweza kujiandikisha ni unakosa haki yako ya msingi ya kumchagua kiongozi ambaye ana sifa ya kukuongoza.
Kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.